Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan tayari amekwisha kuzindua filamu ya Royal Tour mkoani Arusha, itafuata Zanzibar pamoja na Dar es Salaam. Baadhi ya wawekezaji wazawa wamesema wameanza kunufaika na filamu hiyo baada ya baadhi ya wawekezaji wakubwa kutoka mataifa mbalimbali kufanya mazungumzo nao kwa lengo la kutaka kuingia ubia katika uwekezaji wa Tanzania. Miongoni mwa wawekezaji hao ambaye ni mwekezaji katika sekta mbalimbali, Geso Bajuta, amezungumzia jinsi ambavyo ameanza kuona manufaa baada ya filamu hiyo ya Royal Tour, huku mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella akizungumzia pia kuhusiana na filamu hiyo.
Tuache ya kitalii, ya kitalii ni kubwa zaidi, hasa hata uwekezaji ndani ya nchi. Wawekezaji kutoka nje imekuwa kubwa sana, watu wengi sana kwenye sekta ya kilimo, watu wamejitokeza kwa wingi sana. Kila siku tunafanya nao vikao ambao wanataka kuja kuwekeza ndani ya nchi, viwanda mbalimbali. Kwa kweli uwekezaji ni kubwa sana, na mimi kwa kwangu, kwa kazi ambayo mama anafanya, rais wetu anafanya, ni kwamba Watanzania kwa kweli ni mafuriko. Kitu muhimu ambacho nataka tufanye ni kwamba sisi wenyewe kama Watanzania tujiandae kwamba sisi, yani sasa wawekezaji sasa wamekuja kwa wingi. Kwa lazima sisi tujiandae zaidi. Sisi sio kwamba sisi wenyewe tu wawekezaji wa kwanza wafanyabiashara wa Tanzania, kwamba wa hoteli, fursa imefunguka, nchi imefunguliwa, kila mmoja kwa kweli leo anaongelea Tanzania. Kabla hapo sisi Tanzania, mimi kisafiri kwenda nje, kimuuliza mwambie bana nimetoka East Africa, mwambie mtoka Kenya. Tanzania ilikuwa hafahamiki kabisa, nchi yetu hafahamiki. Kwa kweli mama amefanya kwamba Tanzania leo sasa ifahamike. Leo bila shaka sijatoka kwenda nje, lakini leo kitoka kifika nje, kifika nchi za nje, kiuliza kwamba mtoka East Africa, lazima ujulikane kwamba utakuuliza kwamba mtoka Tanzania. Kwa sababu zana zile ya kwamba uambie kwamba wewe umetoka nchi nyingine iishe. Na kweli imeisha, kwa sababu Tanzania sasa imetangazwa kutosha. Na rais mwenyewe ameamua kusimama front kutangaza nchi yetu duniani, kufahamika kwamba kuna nchi anaita Tanzania.
Ambako kati ya mambo makubwa mengi aliyofanya mojawapo ilikuwa uzinduzi wa filamu ile ya Tanzania The Royal Tour, ambayo ina faida kubwa sana kwa nchi yetu. Lakini Arusha kama kitovu cha utalii, manake lazima tukiri nchi yetu yote Mungu ametubariki na vivutio vikubwa vya utalii na maliasili. Lakini Arusha kwa kiasi kikubwa ndio tunaongoza kwenye eneo hilo la haswa utalii na maliasili. Na niseme tu mimi navyoelewa, si tu kwamba ule uzinduzi uliofanyika Arusha ndio umetusaidia kutangaza utalii. Ule mchakato mzima wa kutengeneza filamu ile ya Royal Tour ilikuwa ni zoezi la kutangaza maliasili zetu na utalii. Na kwa sababu Arusha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipata fursa ya kuja mara mbili kwa ajili ya kutengeneza filamu ile, kwa kiwango kikubwa imetusaidia sana kwenye kutangaza utalii na vivutio vyetu. Mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya wana Arusha kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, ambaye amefanya kazi kubwa ya kizalendo ambayo haikuwahi kufanyika. Mimi naweza kukiri, na kama kuna ushahidi mwingine sina taarifa nao. Kwa hiyo kuna kila namna, na tayari wadau wengine wameshaonekana kuanza kutafuta fedha kwenye mabenki na taasisi za kifedha, na wengine kwa kutumia vyanzo vyao mbalimbali kuboresha uwekezaji uliokuwepo, lakini wengine kuboresha fleet zao za magari, kufanya ukarabati wa hoteli zao, camp zao. Na ninachokiona katika muda mfupi ujao, mandhari na picha ya utalii wa nchi yetu utachukua sura nyingine tofauti kabisa.